Sasa leo nimesikia Wetangula akibonga lakini sijashtuka sana juu ndio speaker. We, achana hako. Aya, sasa kitu ya kwanza ndio ujue sasa wanakwanga wakora kiplani. Unasikia Kalonzo anaambiwa aje ati akiendelea kudanganya kuhusu watu wengine, yeye ukweli yake itasemekana. Na sijui, hebu jaribu kufathom hiyo statement. Na wakati uzuri yake itasemekana ati hatapenda kitu yenye watakuwa wamesema kuhusu yeye. Sasa si Mbogi imeconfirm tu basi na kwa akituambia uongo. Juu akituambia ukweli ashafurahia kuhusu hiyo story. But achana hiyo part sio important. Sasa unasikia the President Ruto na mbogi yake wako huko hivyo side za Western na wameenda ati kitu wanaita development tour juu wenyewe ukiwasikiza wanazifanya, but Gachagua anasema ile masaa mingi wanampiga, achana hiyo. So kuna watu wa Mumias wenye wanafaa wapatiwe bonus, na sasa hii bonus hapo ndio mahali politics inatokea. Na unajua si huwezi wa blame juu ukiangalia kitu kama kupatia watu bonus inaweza kaa kitu kama poa, so lazima wa politicize juu hiyo ndio kazi yao. So Ichung'wah anasema that reason itafanywa wapatie hawa watu bonus one because ilikuwa kwa manifesto yao, so hao wanafanya tu kitu yenye iko kwa manifesto. Hiyo ni part ya kwanza. Na kitu ya pili anasema ati president alisema atafanya kazi mpaka ashtue watu, mpaka washtuke design waamini. Juu sasa yeye anasema ati Kalonzo amekataa kuamini ati kazi inaendelea kufanyika Kenya. Then unasikia mtu kama Wetangula anauliza aje Kalonzo, kama watu wa majani chai, watu wa maziwa na watu wa hizi vitu zingine wanapatiangwa bonus, mbona sisi Waluhya time yenye tunataka kuanza kupatiwa ndio inakuja inakuwa ni ngori? With hiyo mradi yenye ase wanafanya huko, ukiwasikiza vizuri, aim yao ni kustabilize ati sasa sugar supply Kenya, tusikwange tunaenda kutafuta sukari huko hivyo side za nje, na pia sukari hapa hivi Kenya quality kuwe best juu nao tunajitengenezea tu hapa hivi, na bado bei ikuwe poa, bei isikuwe expensive. While that might sound like a very good plan, but sasa watu kama sisi wenye tuko maeria tutajuaje kama asie wana import sukari ama hawa import? Juu kuna time nilikuwa nimeona mnasema ati tuna import mpaka toothpick. Toothpick, uta import aje toothpick mzee bana? Ai. Anyway, watu wa huko Western, kama uko Western unanicheki, hebu nichapie ni nini unaweza kuwa umecheki yenye inaweza kuwa imesha happen by now, ama pia mimi nachachisha maendeleo si kitu unaona by now. Like kuna nini unaweza ona like president alipita hapa kumekuwa na nini? Nimeona president ameoffer kupatia mse fulani wa boda huko, anasema amekuwa akimsumbua anampiga mita 1. Apart from hiyo, ni nini yenye unaweza cheki like ndio hii, na unajua hii ni handout na ni pesa kidogo sana kwa mkuu. Kitu ya mwisho hizi bundles tumesave tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote, na kuna offers unabuy unapata once per day. Angalia poster mzuri, na kuna zingine ukibuy utapata as many times as unabuy. In case kuna ngori ama zimekataa kukuja, mimi take time, text hiyo namba iko hapo hivyo, but ni automatic ukibuy zinafika hapo hapo. Sasa leo nimesikia Wetangula akibonga lakini sijashtuka sana juu ndio speaker. We, achana hako. Aya, sasa kitu ya kwanza ndio ujue sasa wanakwanga wakora kiplani. Unasikia Kalonzo anaambiwa aje ati akiendelea kudanganya kuhusu watu wengine, yeye ukweli yake itasemekana. Na sijui, hebu jaribu kufathom hiyo statement. Na wakati uzuri yake itasemekana ati hatapenda kitu yenye watakuwa wamesema kuhusu yeye. Sasa si Mbogi imeconfirm tu basi na kwa akituambia uongo. Juu akituambia ukweli.